Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, pilikapilika za usafi zilikuwa nguvu ya soda?
Wewe unaonaje?
Naona kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema kwamba Mtanzania ni mtu ambaye anaweza kufanya mambo kubwa sana, tena akipewa tu ushawishi, mtu akiweza kumhamasisha, mtu akimhamasisha.
Shawishika.
Lakini hii pilikapilika tuliona Mheshimiwa Rais alikuja akaweka hii mazingira ya ile, akatoa ile sikukuu ya uhuru, akasema ilitoka ile siku sikitika, nilifurahia sana sababu tuliunganika pamoja wote kufanya usafi.
Ulisikitika eh?
Sasa tukafanya usafi pale tukamaliza vizuri tu. Ni hii kauli ya kusema kwamba ni nguvu ya soda ndio hapa nataka niulize leo, ni sawa tukisema kwamba zoezi hii ni nguvu, imekuwa nguvu ya soda kweli? Eti
Ah, sio kweli.
kwa nini sio kweli?
Mimi natoka mkoa wa Shinyanga. Kila Jumamosi au Jumamosi ya mwisho wa mwezi wanafanya usafi kama kawaida.
Mimi naona ni nguvu ya soda, kwa sababu tukiangalia mazingira ya Dar es Salaam na ile siku ambayo ile tukio lililofanyika lile la Mheshimiwa Rais kwenda Kigamboni kule feri kufanya usafi na watu sehemu zingine, ukija sasa hivi Kariakoo maji taka yanavyomwagika, unaweza kusema kama vile rais kaamrisha maji taka yazidi kumwagika na matakataka kila sehemu unayopita kama kawaida. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni nguvu ya soda kwa sababu halijawekewa mkazo wa aina yoyote.
Ufuatiliaji bado sio mzuri, hasa kwa mji wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu hata ile siku yenyewe ya usafi tulishuhudia takataka zimekusanywa, zimeshindwa kuondolewa.
Wewe kwa maeneo yako usafi unafanyika?
Maeneo yangu mimi usafi upo kiasi chake, ila maeneo makuu kama ya mjini kwetu Kariakoo kama hivi, ukifika unakereka.
Kwa kifupi, sio Kariakoo tu, na ile inaweza ikawa nguvu ya soda kweli. Kwa sababu gani? Sheria haisimamii. Kwa nini leo Moshi wanaweza kumaintain mji wao unakuwa safi masaa 24, na ukionekana tu umekula ndizi umedondosha ganda pale, unaenda unatoa 50,000 na utailipa. Kama huna utafanya usafi na utakaa ndani kwa muda hata wa masaa 6. Lakini kwa jiji letu la hapa Dar es Salaam hizo sheria zingekuwepo kwamba mtu ukionekana umetupa chupa ovyo unawekwa ndani na unalipa hiyo faini.
Sasa unadhani ni kitu gani kinakwamisha hiyo sheria isikuwepo hapa Salama, na wakati hapa serikali iko waziri muskari yuko kama kule Moshi kote yuko? Kwa nini hapa kitu gani inakwamisha?
Si ndo tatizo ni hilo, viongozi hawaangalii. Unajua rais kama rais, ile kwanza ilikuwa hata sio kazi yake, ilitakiwa huyu kiongozi anayehusika na swala la afya, waziri, aanze kusimamia, kwa sababu kwanza usafi reality unaanza katika mtu mwenyewe ndani, ushaelewa. Lakini sasa kama rais ametia ile motisha, alafu leo hii tunashuhudia matakataka tena yanakaa uwanjani kila kona.
Mimi nilikuwa naona tu kwa jiji letu la Dar es Salaam kidogo wangefanya kila Jumamosi, kidogo usafi ungekuwepo, lakini kwa mwezi mara moja haiwezekani, kwa sababu watu wapo wengi na wengine kila siku watu wageni wanaingia, kwa hiyo ule mkakati wanakuwa hauelewi. Na lingine la pili, wachukue yani vibango vile wavibandike, yani kila sehemu mtu akipita takataka wao weke na vibwashi vya kuwekea takataka. Kwa hiyo mtu mgeni akitoka huko anakiangalia, ana kila kitu chake anapita na dumbukiza. Lakini kama hivi mtu kala chupa ataweka wapi? Hamna ya kuwekea takataka.
Sasa kwa mambo muhimu sana, kwa nini Watanzania hata kwa mambo muhimu tu kama hiyo ya usafi ni lazima waambiwe kwanza ndio wafanye? Sababu kabla Mheshimiwa Rais huyu hajaingia awamu hii sasa hivi watu walikuwa hawana hiyo hamasa, alikuwa kuingia tu akashitua watu vizuri kabisa, wakafanya ile maneno, lakini hapa Salama watu kimya.
Sasa uendeshaji ndio unajibiwa, uendeshaji, yani uendeshaji wake itakiwa kama taka basi watenge sehemu za taka.
Hapa kikubwa tunachosema sheria. Kikubwa
Yaani wewe umetupa ganda la ndizi hapa, wakati sehemu ya kutupa taka ni pale hapo, sawa, utashtakiwa. Sasa una pa kutupa hiyo taka yenyewe, hiyo chupa umekunywa maji umemaliza, utatupa wapi? Utatembea hapa mpaka kule, huna pa kutupa,
Mimi bado.
Ngoja kwanza.
utatupa wapi?
Mimi nilikuwa naonaje ujue? Yaani hapa kikubwa ni wingi wa watu. Kwa sababu gani ujue? Mkono unaweza kudhibiti hili kwa maana kwamba kila baada ya mwisho wa mwezi kule Jumamosi wanafanya usafi. Hapa inashindikana sababu kwa kwanza ni watu wengi. Alafu ukiangalia kuna miundombinu ambayo zamani ilikuwepo ambayo zile sehemu za kutunzia taka mpaka leo bado haijatatuliwa. Ukiangalia pale Mikocheni pale TANESCO pale Mikocheni TANESCO pale kuna ukiingia hivi pale makaburini pale kuna eneo ambalo la taka. Hilo eneo la taka la zamani na raia pale wanalalamika sasa ikaje kuondolea. Ukiangalia mpaka leo bado ulipo. Umeona? Kwa hiyo system bado na serikali wenyewe kwanza hawajajipanga kwenye huu mji kutokana na Wingi wa watu tofauti na mikoani, ndio maana mikoani wanaweza, huku kwetu tunafeli.
Kama mnasema wingi wa watu na hali iko hii, inasemekana kama itakapofika mwaka 2030 Dar es Salaam itakuwa na watu milioni 10. Sasa hali itakuwaje?
Usimamizi.
Hali itakuwaje?
Usimamizi mzuri.
Wewe kila kitu utegemee rais. Rais hajafanya.
Naomba mnijibu swali langu. Hali itakuwaje?
Tatizo.
Kaka hapo nijibu kwanza.
Sasa nikwambie kitu kwamba wingi wa watu si tatizo, ila msisitizo wa viongozi kuwasisitiza usafi raia ndio shughuli, kwamba walivyopewa vitengo vyao wenyewe wanaangalia tu mradi wamefika kazini, basi hawaifuatilii ipasavyo.
Kwa nini serikali ishindwe kutengeneza kikosi maalum cha kuweza kutegemeza usafi uweze kulindwa? Kwa nini serikali isije ikaleta magari ya kuzolea taka? Kwa sababu unaweza ukasema usafi usafi usafi, watu wakafanya usafi, matokeo yake zile taka zinarundikwa, zinakaa sehemu, Zinakwenda kutupwa wapi?
Hizo taka zinaenda wapi? Taka zinaenda
Siku hiyo wakati rais alishiriki na watu kama kawaida kufanya usafi, watu walishindwaje kuweza kusema hii maneno kwamba kitu fulani haiko, kitu fulani haiko, kitu fulani haiko. Leo kunakaa kimya, ndo watu wanasema miundo ndimu, eti miundo ndimu.
Tatizo ndo hilo. Yaani tatizo kwanza, kiongozi muhusika hasimamii kulifuatilia mkazo.
Mimi nikiwa kama rais siwezi kwenda kuinama huko kuokota makaratasi. Mimi natoa agizo moja tu, nimemaliza. Si kuna watu chini yangu. Rais nikaokote makaratasi ni hatari. Kwanza natoa agizo mara moja tu, biashara imeisha. Kwani ni watoto wadogo jamani wa Tanzania, au nataka serikali ije wafanyie usafi ndani?
Leo hii Dar es Salaam imeshakuwa ni kama mfumo wa vifuko vya lambo. Usiku watu wanafunga wanatupa. Hata asubuhi unaweza kuamka kukuta barazani kwako kuna vifuko vitatu vingapi.
Rais atoke tena nje.
Hapana sehemu ya kuweka ule uchafu, lakini kama inajulikana pale huwa kuna pipa la takataka na ikifika saa 4 asubuhi gari huwa linapita. Nadhani atachukua uchafu wake atatupa mle na gari litakuja litapitia.
Sasa mnatoa ushauri gani kwa mamlaka husika na jamii yote kwa ujumla sasa kuhusiana na hii swala ya usafi?
Swala la usafi, kinachotakiwa serikali iandae kwanza sehemu ya kupenda kuhifadhi uchafu. Pili, iandae usafiri wa kusafirisha huo uchafu. Tatu, iandae vituo vya kukusanya uchafu. Sasa ndio inabaki wajibu wa mwananchi.
Hivi kila kitu tutupie serikali? Kila kitu serikali tu. Serikali si ndio wewe na mimi? Sasa cha msingi labda tungekaa tujadili kwamba uchafu ni mimi na wewe na yeye, sio kwamba tutupie kila kitu serikali bwana.
Mwenyekiti wa mitaa nao waajibike kwa kuelimisha wananchi katika siku ile ya usafi, wakutanishe, jamani, msiondoke, usafi huu kwa kila siku, kwa sababu rais sio rais tu atuambie usafi ambao ndio unatusababishia sisi magonjwa kama kipindupindu, nini, mambu, ndivyo ilivyo.
Kule mwisho kule
Rais alishatoa tamko. Kilichofuata sasa watendaji wa chini hawa kama halmashauri na viongozi wengine ni kufuatilia utekelezaji. Halmashauri ikisimama, mwananchi pia atasimama.
Mimi naona kama watu wanempa mzigo mkubwa sana Mheshimiwa Rais. Mara ya kwanza vile amesema, anaingia akasema hapa kazi tuna kazi yanafanyika. Akasema ni aibu sana kubwa kama baba anaweza kuja kuwaelekeza watoto usafi, mnakaa ndani wenyewe pale, baba akatafute chakula, akuje nyumbani inachoka akute mnaacha uchafu, aanze kutoa yeye. Anakuja anaelekeza watu tufanye usafi pamoja. Ekashiriki ili kuwabusiti. Aya enebusiti ene kuacheni hapo na nyinyi mnarudi tena. Mnakaa tena sasa ni
mnarundika mauchafu.
Bora tupate hoja nyingine kwa
watu. Atauliza baba, uchafu tunatupa wapi?
Nyuma tafadhali basi. Tuwaulize watu wa kule ili tuje kwenye suluhu.
Naona mnatazama hapo na nyinyi mnakereketwa sana vile vile, mnataka mtoe hoja yenu. Hamjakuwa mbali, mko karibu, kwa sababu kuna ukurasa wetu hapo wa Facebook unatoa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tukapate basi.
Kwa mtoto mdogo linamuathiri kwa sababu kwanza hajajipanga kimaisha.
Umri wake unakuwa bado.
Athari ziko nyingi. Kwanza tunazalisha familia isiyokuwa na mwendelezo wa kihuduma.
Kwa hiyo hilo ni swala zito. Kinachotakiwa ni wazazi kuwa makini kuchunga watoto wetu. Wazazi wengi hawako makini na watoto hasa wa kike.
Ile hofu ya Mungu imekuwa hamna sasa hivi kwenye familia zetu. Watoto hatuwaelimishi mapema kwenda misikitini na makanisani. Kwa tayari wenyewe wana mamlaka zao.
Ningependa kuwashauri wazazi wachunge watoto wao wasiachie kiholela holela, kwa sababu wakipata mimba wakiwa wadogo ndio maisha yao inaharibika kabisa.
Baada ya hiyo basi, kuna vitu gani ambavyo umeandaa?
Mimi anakumbushia tu Ekaraiko. Kila siku nakumbushia tu.
Kumbushia basi, kumbushia.
Tembeleni Bongo 5 upate pale taarifa ya habari pale, utapata habari pale moto moto top. Na kama unataka kutazama kipindi yetu hapo utatupata sana, kila dakika tuiko hapo Bongo 5. Na ukienda YouTube unaandika pale Minibuzz Tanzania utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Mini basi toa hoja.